Bado nafasi ya msemaji wa Yanga, vyuma vitashuka vile vile. Makofi mengine kwa mheshimiwa. Asante sana kwa hotuba nzuri, maneno mazuri, Mr. Shaban Yahya Ramadhan. Na sisi kama wanayanga tunatambua na tunajua thamani ya kulipa kodi. Na kwenye sekta ya michezo Zanzibar, of course, hivi karibuni Tanzania tumeshinda ile bidi ya kuandaa AFCON ya 2027. Na katika maeneo ambayo AFCON itapigwa ni hapa kwenye visiwa vya Zanzibar. Yote ambayo tunataraji yatokee kwa maana ya viwanja vizuri, sijui miundombinu mizuri, hoteli nzuri, hayawezi kuja kwa mzigo huo kuiachia serikali peke yake. Sisi kama wananchi tuna jukumu la kulipa kodi, na hiyo kodi ikaenda kuisaidia pia sekta yetu ya michezo kwa kuwa na AFCON nzuri katika historia ya michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kuanzia sasa hivi, hasa wa hapa visiwani, unapouza au kununua unadai risiti. Risiti ndiyo itakuhakikishia kuwa wewe umechangia kodi yako na umechangia maendeleo ya Zanzibar. Asante sana ZRA na Young Africans, tunafungua milango ya kuendelea kushirikiana zaidi na zaidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa sasa nimkaribishe mkurugenzi wa mipango na utafiti kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji ZIPA hapa Zanzibar, Mr. Alhaj Mtumwa Jecha. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji Mr. Sharif. Na aliponiita nije hapa kwenye tukio hili la leo, alinieleza masikitiko yake ya kwa nini yeye hatoweza leo kushiriki. Na wakati ananieleza, alinieleza kwa huzuni sana, maana alitaka awepo yeye mwenyewe. Wakati ananieleza kiasi ya kwamba alivuta mafua, nikamuuliza unalia au umesikitishwa na kutokwenda, lakini alinijibu kama ana mafua tu. Sasa leo hii tupo kwa ajili ya kuzindua BACCA Day, na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ina segment ya kusaidia jamii. Juzi tu hapo tulikuwa tuna program maalum ya mkono kwa mkono. Miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka ni namna gani ZIPA moja kwa moja inaleta michango yake katika jamii, na tulitoa mifano tofauti tofauti, lakini leo na kamera hizi zinazozunguka, hili liwe mojawapo katika sehemu ambayo ZIPA inarudi kwa wananchi kwa ajili ya kusaidia na kuendeleza mambo tofauti tofauti kwa maendeleo ya jamii. Ni kwamba tu wakati napata kutoa ushauri kwa mkurugenzi mtendaji, wakati tunategemea kutoa chochote katika masuala haya, wakati tunaulizwa nilijibu tu, kwani hii si ndio timu ina neno wananchi mwisho wake? Basi nimequalify kupeleka sisi tunachoweza kupeleka kuchangia maendeleo ya timu hii, kuchangia kuendelea kwa kufanya shughuli tofauti tofauti ndani ya jamii. ZIPA hutoa michango katika sekta ya elimu, michezo na afya pindi wadau wanapofika kwa ajili ya kutoa haja zao kwenye masuala haya, as long as maanake kile kitu kinaleta athari katika jamii. Sasa kwa hili Yanga ilipokuja tu, na kwa vile inapoitwa Yanga huwa ni timu ya wananchi, hatukuweza kurudi nyuma. Tuliona ndipo hapo hapo pa kuinject chochote kilichokuwa nacho ili na sisi tuweze kuchangia. Niseme tu katika masuala ya uchangiaji, sisi ZIPA tupo tayari kuchangia, si kwa Yanga tu, kwa timu zote za michezo, kwa sekta zote za michezo, iwe riadha, kuogelea na mambo yote ambayo kwa jamii yatanufaika na kwetu sisi tunanufaika vile vile. ZIPA Jukumu lake kubwa ni kutangaza fursa za uwekezaji. Jukumu lake la pili ni kuhakikisha uwekezaji ule unapokuja nchini, sisi tunawapa huduma zote zinazohitajika kwa mwekezaji yule au kwa wawekezaji wale waliofika. Na wakati tunatangaza Zanzibar, tunaamini vile vile kuwepo kwa Yanga utatusaidia kuitangaza Zanzibar katika fursa za uwekezaji. Na pengine kwa mchango huu na kwa vyombo vya habari hivi vinavyotusikiliza, inawezekana kuna wawekezaji wanatusikiliza wa Tanzania wakaingia motisha ya kuwekeza kwa sababu tu tumekuja kuchangia Young East Africa. Sasa tuseme machache ili shughuli zingine ziendelee. Sisi tutakuwa bega kwa bega katika hii Baka Day na tutahakikisha tunatangaza fursa zilizokuwepo, na Mheshimiwa Rais wa timu ya Yanga amesema product zote ambazo zitatangazwa ZIPA itakuwemo miongoni mwa product ambazo tutaungana nazo moja kwa moja. Nitoe shukrani kwa wachezaji wa Zanzibar na wachezaji wa Zanzibar ambao wanalisakata soka katika timu za Tanzania na wachezaji ambao wanalibeba jina la Tanzania migongoni mwao wanapoiwakilisha Tanzania nje ya mipaka yake. Nishukuru sana, na kwa haya machache ZIPA ipo tayari kushirikiana na Yanga kwenye tukio hili na kwenye matukio yote yanayofuata. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu Alhaji Mtumwa Jecha kwa maneno mafupi matamu ambayo yametukosha wananchi. ZIPA, jambo lenu lipo kwenye mikono salama. Wanaotujua sisi Young Africans wanatujua kuwa hatuna shughuli ndogo. Mmetukabidhi na tuwahakikishie sasa ZIPA inakwenda duniani. Tutahakikisha kila mahala ambako Young Africans inafika na kuzungumzwa, hapo pia ZIPA na ZRA inazungumzwa vile vile. Nimedokezwa hapa tayari watu kule Dar es Salaam wameanza kuulizia upatikanaji wa misuli kwa ajili ya Baka Day, na sisi tupo huku Zanzibar kwa ajili ya shughuli hiyo. Yeyote ambaye anataka msuli wa Zanzibar kwa ajili ya Baka Day anicheki, nitahakikisha na kusafirishia msuli wako mpaka Dar es Salaam Jumamosi panapo majaliwa, upige jezi yako mpya ya Young Africans umezungushia msuli wa Zanzibar. Sasa baada ya kupata maneno mazuri kutoka ZIPA, zoezi linalofuatia ni zoezi la kusaini hii mikataba ambayo imezungumzwa hapa. Mabibi na mabwana, imezungumzwa milioni 40 kwa siku 7. Tunaposema tumewaacha mbali sana, tunamaanisha mambo kama haya. Siku 7 kwa hamasa, klabu imeingiza 40 million. Na hii neno utamu wa kizungu ndio ina raha. Klabu imeingiza 40 million. Hamasa, hatupigi mawe, hatuzuii mitaani ukikatiza, tunatembea kwa amani. Unajua kuna watu washakuwa most wanted. Sisi Yanga tunafanya hamasa nzuri, wanachama wanatupokea, makampuni hivi yanashawishika, inakwenda mbele. Ndiyo maana ya tumewaacha Tabulele. Mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick na wanasheria kutoka ZRA na ZIPA, ningeomba sasa mtuongoze kwenye zoezi hili la kusaini hii mikataba. Hili ungeanza na ZRA kusaini mkataba wa milioni 20 kwa udhamini wa siku ya Baka Day. Hii mechi ni dume na tumempa mtu dume. Kazi ya Baka sinajulikana?
Ikiwezekana akabe mpaka mashabiki wao watakaokuja. Hii club kubwa inafanya mambo yake kisomi kisasa. Ukiona vikao vya Yanga ujue ni hela, sio vikao vya usiku wa manane ambavyo ukiona kikao cha Yanga ujue hela inahusika hapo. Vichwa vinatulia, watu wanaingiza madini, wanaweka ubunifu, hela inashuka kwenye club. Yanga tukutani usiku kujadili mambo ya mpira, usiku na kazi zake. Ukiona unakutana usiku kujadili mambo ya mpira, ni inna lillahi tabulele. Zoezi linaendelea sasa hivi ni kutia saini. Unagusa kidogo. Unagusa kidogo unatoka. Makamu Rais wa Young Africans Arafat Haji ana sign pale mkataba wetu. Na nitumie fursa hii sasa kuwaambia wanayanga ambao mko Zanzibar, hii shughuli imekuja kwenu. Shughuli hii ni ya mtoto wenu. Yaani maana yake itakuwa jambo la ajabu, mtoto anafanyiwa shughuli baba haupo au mama haupo. Tunaamini zaidi ya 50% ya watu watakaofika Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi watavuka na boti hapa kwenda Dar es Salaam. Tunaamini hilo jambo. Huko mitandaoni yanazungumzwa mengi sana, lakini mimi nimeamini kweli watu wanaoogopa watu wa Zanzibar, na sisi tumewaletea hili jambo. Hili jambo ni la kwenu na nyie mtaliamua. Sisi Yanga tunawasikiliza. Hapa rais akiondoka au hapa hapa nitampa nafasi. Si unaona kuna ng'ombe watano tumepata wale? Lazima ng'ombe wengine waje huku. Basi anandokeza pale ratibu wetu wanachama, kumbe ng'ombe kashafika. Naona mambo haya. Tutakuja kulizungumza vizuri hapa. Lakini tunataka hii shughuli ya Jumamosi Wazanzibari muibebe, iwe shughuli yenu, mje Benjamin Mkapa mkijivunia kijana wenu amekabidhiwa mechi kubwa, yeye na wenzake kuhakikisha Young Africans inapata furaha siku ya Jumamosi. Bacca angetamani kuona siku hiyo Wazanzibari wako wengi uwanjani wakimshangilia. Na huu utakuwa utaratibu wetu. Tukipiga mchezaji mzawa tunapeleka press kwao huko huko. Hivi hatuna mtu wa Sumbawanga? Tutaangalia. Tukiwa na mchezaji ambaye anatoka Sumbawanga tunaenda. Nataka tuwaonyeshe sisi tumewacha mbali kwenye maana ya ubunifu wa mambo. Asante sana viongozi wa meza kuu kwa zoezi la kusaini mikataba hiyo. Na baada ya zoezi hili linalofuatia ni uongozi wa klabu ya Young Africans kuwakabidhi sasa jezi wawakilishi kutoka ZRA na ZIPA. Na sio jezi tu mkajua jezi, uzi mpya wa Young Africans. Uzi mpya wa klabu ya Young Africans. Na kimsingi ndiyo jezi namba 1 kwa ubora kwenye michuano ya Afrika msimu. Hakuna kama ile jezi. Aliyeandaliwa kwa ajili ya jezi tungeomba asogee mbele. Jezi imeshafika. Pate picha kwanza ya mikataba ZRA na ZIPA. Kwa maneno mafupi ambayo yanaeleweka, nilikuwa nazungumza afisa habari mwenzangu kwamba ukija kuzungumzwa na Yanga, platform hii ya waandishi wa habari ambao unaipata kwa lugha rahisi ni kwamba ZIPA na ZRA leo wanaenda mjini. Leo wako mjini ZIPA na ZRA. Hata mzee wangu babu yangu kule Usangi Mlimani leo atajua ZIPA ni nini. Kuna wanachama mmekuja huku mjui kirefu cha ZIPA na mjui maana ya ZIPA, si ndio? Leo kupitia Yanga mmeijua ZIPA.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, ZIPA. Naona vitu hivyo. Sasa hiyo Kiingereza chake wewe jua ZIPA. La. Zoezi lifuatia ni zoezi la picha. ZRA wamepata jezi yetu ya away, jezi mafuta. ZIPA wamepata jezi ya nyumbani, home kit, jezi ya kijani. Uzi kweli. Yaani hapa yenyewe unatamanisha. Unaona vitu hivyo? Haya, afisa habari shika bwana uzi. Kazi, ukitaka kujua vitu ni kazi hivi, ni nani pale ZRA ataondoka na hii jezi leo? Ndio utajua mtiti. Maana saizi DG anaangalia hii na anajiuliza ile size kama yangu au jezi ya away imetolewa na rais wa klabu ya Young Africans kwenda kwa ZRA, na jezi yetu ya nyumbani makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji anaikabidhi kwa ZIPA. Uzi kweli huo. Baada ya zoezi la jezi, meza kuu ningeomba msiendelee kusimama kwa ajili ya zoezi la picha. Kupiga picha, muda huu ni wa kwenu, na dakika 1 mpaka 2 kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Jambo kubwa limefanyika leo Zanzibar. Young Africans tumeingia mkataba na taasisi mbili za ZRA na ZIPA kwa ajili ya hamasa ya mchezaji kutoka hapa Ibrahim Bacca, ambaye kilele chake ni siku ya Disemba 2 pale Benjamin Mkapa, tukienda kuienzi Bacca Day. Asanteni sana.
Asante sana.
Anapiga?
Okay.
Okay. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa mna dakika chache. Toe fursa hii kama mtu ana maswali, na ningeomba yasizidi matatu, alafu tuwaruhusu meza kuu waende, na meza kuu wakienda na amia pale. Tunakuja kuzungumza sasa kuhusu utaratibu wa hamasa ukoje kutoka leo mpaka siku ya Jumamosi. Tuje tuwaeleze kuhusu viingilio, tuwaeleze kuhusu habari mbalimbali ambazo zitapatikana kwenye wiki hii ya Bacca Day. Maswali ndugu zangu waandishi wa habari kama yapo, microphone hiyo hapo, jitambulishe na ulize swali lako.
Sawa. Sawa. Mimi naitwa Nasibu kutokea Clouds. Swali langu kwa Young Africans kwa maana ya Rais Engineer Hersi Said, lakini pia kwa ZIPA pamoja na ZRA. Swali langu la kwanza ambalo ni kwa Rais, tunakwenda kwenye mchezo wa Disemba 2 dhidi ya Al Ahly, imepewa kama Bacca Day. Na Bacca Day kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye anatokea hapa visiwani Zanzibar. Lakini Young Africans hawana mchezaji mmoja tu peke yake ambaye anatokea visiwani Zanzibar, yupo pia Mudathir Yahya. Labda pengine mmetazama nini zaidi na mkaamua kwenda na Ibrahim Bacca, pengine tofauti na Mudathir Yahya. Lakini kwa upande wa ZIPA pamoja na ZRA, afisa habari wa Young Africans amesema kwamba leo mmeenda mjini na mpo mjini kweli, kwa sababu wasioifahamu ZIPA wataifahamu na wasioifahamu ZRA pia watakuwa wameifahamu. Young Africans wamekuja kwenu kwa proposal ya mechi hii kwa maana ya Bacca Day. Labda pengine nyinyi wenyewe kwa namna ambavyo mmejipima na kuona ukubwa wa Young Africans, pengine mmetafakari na kuona pengine kuwepo na uwezekano wa kuendelea zaidi kuwa miongoni mwa wadhamini wa Young Africans kutokana na ukubwa wa Young Africans ya Afrika hivi sasa na Tanzania.
Sawa, ningeomba tupokee maswali yote kwa pamoja, tukija kuyajibu tunalimaliza. Swali lingine kama lipo, karibu.
Asante. Naitwa Sostenes Ndunguru kutoka Rick Media. Kwanza nataka kufahamu wakati siku mbili zile siku ya kwanza anatambulishwa Maxi, siku ya pili anatambulishwa Aziz Ki, ulikuwepo Ally Kamwe peke yako, lakini leo mpaka uongozi wa juu kabisa kuanzia rais, makamu wa rais, lakini pia yuko pale. Nataka kuuliza nini hasa kuna utofauti gani mpaka sasa ukahamisha uongozi mkubwa wa Young Africans sasa hivi uko hapa? Lakini kutokana na siku hii ya leo imekuwa tofauti sana, hamkuona kulikuwa na haja pia ya Ibrahim Bacca mwenyewe kuja hapa hata kwa dakika chache kusimama mbele ya umma kuzungumza yeye mwenyewe amejisikiaje baada ya kupewa heshima kubwa kama hii, kwa sababu kina Azizi na Maxi hakuwepo hao viongozi wote wakubwa. Leo yeye amepata bahati hiyo ya kupewa mpaka rais na makamu wa rais.
Asante Sostenes Ndunguru kutoka Rick Media. Swali lako tumelipokea. Swali la mwisho, nafikiri maswali yamemalizika. Okay, Juma hayo karibu.
Juma hayo.
Ingekuwa jambo la ajabu segment ya maswali iishe Juma hayo hajauliza. Makofi kwa Juma hayo.
Leo sina maswali bwana, natoa ushauri tu.
Karibu.
Nadhani ishafahamika nauliza sana maswali, lakini nitatoa tu ushauri. Hongereni kwa hichi ambacho mmekifanya. Mimi ni mmoja wa watu ambao tuliwahi kumtembelea wa ZRA nikiwa na Ali pale, na nadhani ilikuwa ni turning point nzuri kusema wanataka kushirikiana na Young African. Mimi ushauri wangu, hii ni biashara ambayo inafanyika, mmeitangaza ya muda mfupi sana, yes, within siku 7 milioni 20 kwa kila taasisi. Lakini kwa napenda kushauri kwamba wakati fulani biashara inaweza isionekane kwa muda mfupi faida zake kwa sababu ya muda wake. Mnaweza pia mkaingia mkataba wa muda mrefu zaidi na Young African kwa sababu ya ukubwa wake, na mkawa mnaendesha hizi kampeni zenu za watu kulipa kodi na kutoa elimu, kwa sababu inawezekana leo watu wanaweza kuwa wanaifahamu ZRA tu kwa jinsi ilivyo, lakini watu wasijue namna gani mnashiriki kwenye huduma mbalimbali kwa jamii, badala ya kwenda tu kwenye mechi moja ya Bacca Day na baada ya hapo mkataba unakuwa umekomea hapo. Lakini mkiwa na mkataba muda mrefu, basi tukaiona Yanga inakuja kwa wanachama wake huku Zanzibar, na kupitia mikutano hiyo basi mnapata nafasi ya kutoa elimu juu ya kulipa kodi, kudai risiti na huduma zingine ambazo mnakuwa nazo. Mimi ndo maoni yangu na ushauri niliokuwa nao. Asante sana.
Asante sana Juma hayo kwa ushauri wako, na nafikiri nakaribiana na swali ambalo uliza Nasibu Mkoma, na tunao wenzetu wa ZRA na ZIPA watakuja kuitolea ufafanuzi. Kwa upande wa maswali ambayo yanahusu Young Africans, kwa ruksa yake rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said ameniruhusu niweze kuyatolea majibu kwa sababu moja kwa moja yanahusika kwenye idara yangu ya habari. Swali la kwanza limeulizwa kuhusu kwa nini ni Ibrahim Bacca na Zanzibar ina wachezaji wengine ambao wanacheza Young Africans. Kuna nini cha kipekee ambacho klabu imekiona kwa Bacca na sio mchezaji mwingine kwenye mchezo huu kutoka Zanzibar? Klabu imekuwa na utaratibu wa kufanya hamasa kwa kutumia wachezaji wetu. Namba moja ni kubrand pia hawa wachezaji wetu, kuhakikisha kadri mechi inavyozungumzwa anazungumzwa pia mchezaji na thamani yake. Na hii tunakwenda kwa kuangalia sisi kama idara ya habari tunafanya tathmini, tunaangalia nani ana deserve kwa sasa hivi aende na nani atafata baadaye. Hatuangalii kwamba taifa hili anatoka nani tuanze kupiga anado, kwa sababu hata wakati tunafanya Aziz Ki, wachezaji ambao wanatoka nje walikuwa wengi. Ningeweza pia kuuliza swali, kwa nini mmeanza na Max, mmekuja na Azizi, hamjaenda kwa wachezaji wengine? Kwa hiyo tunakwenda vile ambavyo idara ya habari inapendekeza mchezaji ambaye anafaa kufanyiwa hamasa kwa mechi hiyo, na tunamfanyia. Kwa hiyo hao wengine ambao wamebakia, inshallah malengo yetu Young Africans ni kufika mbali zaidi. Kwa hiyo huenda leo imekuwa Ibrahim Bacca, who knows, pengine mchezo wa fainali ukawa ni wa Mzanzibari mwingine kuibeba Young Africans. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Swali la pili ni kuhusu Kwa nini leo kwenye Ibrahim Bacca viongozi wakubwa wa Young Africans, rais, makamu rais na mkurugenzi wetu wa sheria wako hapa, lakini kwenye Maxi Day na Aziz hawakuwepo? Nafikiri swali lingetoka kwenye mtihani, mimi ningelikimbilia kwa sababu ni swali rahisi zaidi kuliko yote. Kilichoongezeka leo si kinaonekana? Umeongezeka nini leo? 40 million. Umeongezeka hela. Kwa sisi tulikuja na wazo, tukaitengenezea thamani na alhamdulillah thamani yake imeonekana, limeweza kushawishi mataasisi mbalimbali, na haya mataasisi yakija sasa tunayakutanisha na uongozi wetu Young Africans kuliendea jambo lenyewe. Kwa hiyo leo upekee wake ni kwa sababu jambo tulianzisha limekuwa na faida kubwa, na sasa klabu yetu Young Africans sio tu inafanya hamasa kwa ajili ya kuita watu uwanjani, kupitia hamasa imekuwa pia chanzo kingine cha mapato cha klabu yetu. Ndio maana leo viongozi wakubwa Young Africans wako hapa. Swali la tatu, Ibrahim Bacca angekuwepo hapa, wewe hutakii mema. Sostenes Ndunguri kutoka Rick Media. Sisi tumetoka Algeria na namba moja tumekimbia Avic Town kwenda kuipika dawa ya Al Ahly. Heshima ambayo Wazanzibari wanaisubiri kwa Bacca sio kumuona kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ni kumuona yeye na wenzake Jumamosi wakiipambania hii klabu iweze kupata matokeo mazuri. Hakuna mahala ambako Wazanzibari wanasubiri kumuona Bacca zaidi ya Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Nitumie fursa hii kuwaambia kikosi chetu kiko tayari na kimeanza maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi na Ibrahim Bacca akiwemo hapa. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kumuona Bacca hususan kutokea hapa Zanzibar, tukutane Benjamin Mkapa Disemba 2 inshallah. Kata tiketi yako, tukutane uwanjani. Tutakuja kumuona Bacca na wenzake wakifanya kazi kubwa ambayo sisi tumewatumwa waifanye kwa niaba ya wananchi. Nichukue fursa hii kukaribisha sasa wenzetu wa ZRA na ZIPA waweze kujibu maswali yake na walenga wote wawili. Na sisi haya maswali yamekuwa mazuri kwa sababu ni kama mmetuchokozea ugomvi, alafu sisi tunakaa pale tunawasikiliza. Kama siku 7 hazitoshi waweke 800 twende kwenye msimu. Na jezi mpya zipo, tunatia pia ZRA hapa. Unajua uzuri Yanga hatuweki kubwa na ndogo. Ndio tofauti. Kwanza katia ZIPA hapa, katia ZRA hapa, unaonekana thamani imepanda, sio kubwa na ndogo. Karibu sana mwakilishi kutoka ZRA.
Asante sana kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi wa Mamlaka ya Uwekezaji katika Uchumi, nitalijibu kwa niaba ya mwenzangu. Tumeulizwa kwamba tunaonaje pengine tuka sponsor tukashirikiana na Yanga kufanya ile sponsorship ya timu yao. Kwanza niseme kwamba Yanga ni timu kubwa sana sana sana, na kwa wale watu ambao wasofahamu marketing wanaweza wakaona kwamba ukipiga thamani ya shilingi ya milioni 20 na samahani, dakika moja ya kusimama na Engineer Hersi, basi milioni 20 si chochote si lolote. Kwa wanafahamu marketing, hii nafasi, hii fursa, niseme ukweli kwamba ZIPA na ZRA ndio walofanikiwa zaidi ukilinganisha na walichofanikiwa nani? Yanga. Sasa Yanga tunakwenda kutumia ubao wao. Akisimama rais wa Yanga alafu akakutaja jina lako tu, sikwambii timu, akutaje tu, au usimame tu na rais wa Yanga, usimame tu, basi we brand yako ni 365 days. Mimi ninaamini kwa mchango ambao ZIPA ameutoa na kwa mchango ambao ZRA tumeutoa, lifespan yake haitoishia hizi siku 7. Lifespan yake itakwenda mpaka hizi ligi zimalizike ziji za mwakani.
Na mimi na mwakani nimwambie mwenzangu Ally Kamwe hapa, patakuwa pana ugomvi mkubwa sana Zanzibar. Kila mtu atataka faini, atataka ashiriki. Lakini bahati nzuri wenzetu hawa sio kila mtu anakuja na kapi kapi zake tu anamchukua, hapana. Wanaangalia na wao wapi tija ipo, kama taasisi wanawezaje na wao kuisaidia nchi hapo wanapojiwekeza. Kwa hiyo niseme kwamba fursa ipo, wenzetu Yanga wapo, tutakaa tuzungumze nao tuone ni kiasi gani sisi tunaweza kujiwekeza kwao na wao wakajiwekeza kwetu kwa lengo la kuipa ili taifa kuona kwamba linapata nini, linapata maendeleo. Na niseme tena kwamba nichukue fursa hii kuziomba taasisi zote ambazo zinaona kwamba kama Mheshimiwa Mwinyi anasema kwamba tunapofanya mambo tuwaeleze wananchi. Ukijenga barabara waeleze wananchi, ukijenga shule waeleze wananchi, ukifanya hichi sisi tunakusanya kodi tunawaeleza wananchi kupitia Yanga. Mimi ninaamini siku ya tarehe 2 wiki hii kila kiumbe hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla atafahamu nini ZIPA, atafahamu nini za dogo hilo. Kwa niwashukuruni sana, udhamini upo na Yanga wapo na injinia yupo na timu yake ipo, si ndio? Na ZRA na ZIPA tupo, na tutakwenda kuwashawishi na wenzetu, jamani, kuna fursa Yanga. Ukitaka mambo yako yende hapa, fursa zipo. Nilisema toka mwanzo, ukitaka kuumwa uwe na mtu wa kununa nuna, umehamaki hamaki, unatoa toa povu, unatukana wakubwa wakubwa wako, unasema sijui, ukitaka kupunguza maisha yako. Lakini ukitaka kuongeza maisha, kuwa na mtu wa nini? Bashasha na furaha. Na kwa sasa hivi furaha imehamia Yanga. Asanteni sana.